And treats and value adds from the different partners that we are going to be partnering with on all those different platforms that I've described. Maisha Fiti will also allow you to track various things, track your policy, track payments, and do all the manner of things that if you're a member of the Jubilee family, you get your information up to date in real time. And if you're not, you can still participate in different ways. But of course, you want to be a member of the Jubilee Health Insurance family in order to partake of the goodies. So that's Maisha Fiti. Maisha Fiti, in this instance, is being accompanied by something we're calling a campaign or a program that we're calling Do Anything for the Steps. Now, for sure today you've done the most for the steps, eh? With that dancing and that rumba. Thank you so much, our instructor, Mango Mango, fantastic, was so enjoyable. And essentially what Do Anything for the Steps is a program where you come on, if you're a member of, you download, if you download Maisha Fiti and register for JCare online, you become eligible for a smartwatch, which will help you track your activities. And tracking your activities will include everything that you do. So why have we launched this thing? And if you have your own app and you just want to be a part of the club, you can go into the same application, download a promo code, and get into the challenge, get into the campaign. What we're going to be doing for the next few months is basically tracking you, tracking your
Tatu ambazo ni makao makuu Dodoma, ofisi ya Zanzibar na ofisi ya Dar es Salaam. Aidha, mamlaka ya usimamizi wa bima ina ofisi za kanda zifikazo 7 kama ambavyo tataja. Kanda hizo ni kama ifuatavyo: kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Hii kanda inasimamia mikoa ifuatayo: Mbeya, mkoa wa Njombe, Rukwa, Iringa na mkoa wa Songwe. Tunayo kanda ya Kaskazini ambayo ofisi zake zipo mkoa wa Arusha. Hii kanda inasimamia mkoa wenyewe wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Tanga. Tunayo kanda ya Ziwa ambayo ofisi zake zipo mkoa wa Mwanza. Kwa mkoa wenyewe Mwanza unasimamiwa na kanda hii. Kuna mkoa wa Mara, mkoa wa Shinyanga, Kagera, Simiyu na Geita. Pia tunayo ofisi ya kanda ya Mashariki ambapo nimetoka mimi. Hiyo ofisi ipo Dar es Salaam pale ofisi za Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ghorofa ya 7 na 8. Hii kanda inasimamia mikoa mitatu: Dar es Salaam yenyewe, Pwani na mkoa wa Morogoro. Pia tunayo kanda ya Kati. Hii kanda, ofisi ya kanda ya Kati ipo mkoa wa Dodoma na mikoa ambayo inasimamiwa na kanda hii ni kama ifuatavyo: Dodoma yenyewe, Singida na mkoa wa Manyara. Pia tuna kanda ya Magharibi ambayo ipo mkoa wa Tabora. Kanda hii inasimamia mikoa mitatu ikiwemo Tabora, Katavi na Kigoma. Tunayo kanda ya saba ambayo ni kanda ya Kusini ambayo ipo Lindi. Hii kanda inasimamia Mtwara na Ruvuma. Na taja hivi kwa makusudi kwamba pale ambapo utahitaji huduma za mamlaka ya usimamizi wa bima popote utakapokuwepo kwenye mkoa wote, ufahamu na utambue kwamba tuna ofisi kila sehemu ambapo tunazo kanda hizi zinasimamia hiyo mikoa yote ambayo tumetaja. Pia kama nilivyotangulia kutaja pale, kuna Zanzibar tuna ofisi ambayo inasimamia mikoa yote ambayo ipo Tanzania visiwani. Wito wangu kwa wananchi na kampuni za bima, tafadhali tumieni ofisi hizi ili kupata huduma mbalimbali. Ndugu washiriki, yapo kama mnavyofahamu, mamlaka imeendelea kutilia mkazo wa kuendeleza na kusimamia sekta ya bima kwa kuweka mazingira wezeshi, na tumekuwa tunashirikiana katika hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na uandaaji wa sheria.
I'm Dipankar. I'm director in Jubilee Health Insurance Company of Tanzania.
And I must, first of all, even before I start, I must thank Dr. Harold and his team for organizing this excellent function. Because the moment I came here, I realized how lively this was. So there was a lot of energy. And so congratulations to all of you. And the second congratulation is for what Caroline just mentioned, that you are the first one in East Africa to start this Maisha Fiti, so which is really very good. So congratulations to you once again. Now, I think both Caroline and Harold have explained very well what is Maisha Fiti all about, so I'm not getting into that. But I just want to tell you the rationale. You know, I come from a commercial insurance background. So for me, if you are to insure two, let's say two hotels, you know, we would go around, see the hotel and find out which hotel is better, which has better fire management procedures, and we would give that a lower rating or maybe more discounts compared to the other hotel which does not have any risk prevention measures. So it's the same thing in health insurance. Health insurance, as you exercise more, as you build a better health profile, you get better experience, and as a result of the better experience, you have better rates and terms and conditions. So that's why these discounts. So as you get better and better, you get more and more discounts. So I think that is the benefit for insurance company, but then what is it for an insurance customer? The biggest benefit which is there for the insurance customer is that he becomes